Unakuwa ushafahamu. Hiyo ndo faida ya kwanza na time frame kubwa. Kwa hiyo ile ile mindset ambayo tuliitumia kwa jana na kujua kwamba gold bado inazidi kwenda chini, yani itazidi kwenda chini na itazidi kwenda chini, si ndio? Tukiangalia kwenye hii ni time frame ya mwaka mzima, soko lipo bearish. Sawa, soko lipo bullish, sorry, lipo bullish, but pullback ndio ambayo inahitajika. 6 months pullback inaonekana, 3 months bado ni pullback inaonekana. Na niwaambia tukiangalia kwenye 3 months, maana yake tunamuona gold ataenda kureturn as point kwenye 3 months time frame ni almost ni kwenye 2600, sawa, ambapo tunaweza kumuona kwamba akafanya kuturn kurudi juu, kwa sababu ukiangalia structure ya hii structure ya 3 months ndio inaonyesha kwamba hili eneo ndio kulikuwa kuna reaction ya market kureact, so anaweza kulitumia ile as support level. But kwenye hii position yote gold atakuwa na drop aggressive because hii ni free area ambayo haina any support level ya kurudisha price juu. Kwa hiyo sasa hii ni taarifa tosha kwamba unavyoenda kutrade sasa hivi, focus na kusell. Mara nyingi zaidi focus na kusell. Usianze kuweka mindset za kwamba oh, imesell sana itabuy. No. Focus na kusell kwa sababu uhitaji mkubwa wa time frame kubwa long term ni kwenda bearish kwanza before kupata movement ambayo ni ya bullish. Tukienda kwenye monthly time frame bado tunamuona gold ni ana uhitaji ule ule wa kurudisha price chini. Tupo sawa? Na ukiangalia eneo alipo sasa hivi ni free area na target ya monthly time frame bado haijafikiwa ambayo ni hii hapa chini. So even if target ya monthly time frame bado haijafikiwa na soko litafika tu hapo. Sawa? Eh? Uzuri hizi video nafanya analysis and then nazi upload YouTube. So unaweza kuwa unaenda kwenye YouTube channel yangu kujaribu kurudia zile analysis ambazo nishawahi kuzifanya before hata soko halijafanya hicho kitu, na ukawa unapata information zaidi. So kila analysis ambayo unafanya wana upload YouTube. Kwa hiyo tukiangalia hata kwenye monthly time frame, gold bado ana uhitaji wa kuleta price hadi hapa hivi. Hii ndo target ya monthly. Kwa hiyo gold bado unatakiwa ufikirie kumsell tu huu mwezi, si ndio? Bro Lucas, ni aje bro? Tupo hapo tuna share some concept kidogo. So gold unatakiwa ufocus na fanyaje? Kumsell, sio kumbuy. Utakapoenda kumbuy gold sasa hivi ni unamforce. Maybe kama una scalp, but ni risk kuscalp sell. Kuscalp nani? Buy. Sawa, kwa sababu itakuwa inafanya pullback kidogo and then inaenda aggressive. Tukienda kwenye weekly time frame tunaona kabisa hapa sehemu ambayo soko limefika ndio ilikuwa ni target ya weekly, na ni point ambayo soko likibreak maana yake lita target ya nini? Ya monthly, ambayo target ya monthly tunaiona ipo kwenye hii level hapa chini, sawa, kwenye hii position kuanzia hapa hili eneo, hili ndio eneo ambalo kuna target ya nini? Target ya wiki. Alafu si hii live yenyewe hata sija share kwa wenye community. Ngoja ni kwanza ni share, jaribu kushare hii live hapa, jaribu kushare hapa haraka and then tunaendelea. Kwa hiyo jamani, gold ya sasa hivi tubadilishe tu mindset, ni kukubaliana na jambo kwamba we have to focus na kusell, sio kubuy, kwa sababu ndo uhalisia. Yaani huwezi kwanza kufikiria kubuy sasa hivi gold eti kwa as long term unafikiria tu ngoja nianze kubuy, no, utakuwa na force. Sawa eh? So point tuliyopo sasa hivi ni kwenye point ya weekly ambayo market mara ya kwanza ilionyesha reaction nzuri sana ya kurudisha price. So kwenye hii point tutegemee kama market ita react, maana yake tutapata pullback ambayo itakuwa kidogo ita affect watu ambao wamehold sell. Tupo sawa? Tunaweza kupata pullback kwenye hii zone kwa sababu ndo eneo ambalo market ili react kwa mara ya kwanza. Lakini hapa kuna information mbili. Information ya kwanza ambayo tunaipata same area ambayo itatumika as support level ambapo nimeweka point hiyo. Hii movement ya kwanza ilikuwa na lengo la kupeleka price juu. Tujaribu kuelewa kwamba movement ya kwanza kwenye the same reaction ilikuwa inatazamia kipi? Hii movement ilikuwa inatazamia kupush price kwenda juu kama mnavyoona. Tupo sawa? Yaani lengo ilikuwa ni kupush price juu. Sasa tunavyoenda kuingia kwenye hii movement nyingine, hatutatumia the same information ku take the same advantage. Hapa mara ya kwanza kwenye hii point, maana yake kwa mtu ambaye alikuwa ana take advantage hapa, ulikuwa una take advantage ya kubuy kwa sababu gani? Hata condition ya soko for long term ilikuwa linahitaji lipeleke price wapi? Lipeleke price juu. Hii movement inayokuja lengo lake ni kudrop au kurejesha price chini. So Same area itatumika as support level but in a different way. Hauwezi kwenda kutumia the same information kubuy kwenye hili eneo, kwa sababu hili eneo linatakiwa livunjwe ili lionyeshe continuation. Sawa eh? Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo unatakiwa makini sana kwenda kutake advantage, na nitafanya analysis hadi kwenda kutoa entry kwamba ni ipi entry ambayo tutaenda kuitegemea sasa. Sawa? Kwa sababu tunachokiona maana yake kwenye hii position ambayo generation ya downtrend imeanza kutengenezwa kwenye weekly time frame, final target ni kwenye mwanzo wa uptrend ilipoanza kugenerate, si ndio? Kwa sababu tunaona soko kwenye hii position hapa li consolidate and then likatupa continuation ya kwenda hadi hapa juu. It means hii movement point yake kubwa ambayo tunaona soko litaenda kufanya reaction in case maybe hata kuconsolidate the same ni kwenye haya mazingira ambayo at the same area market react. Kwa hiyo kwenye hili eneo ambalo soko sasa hivi lipo, si ndio? Hawezi kwenda kutumia the same information kama ambazo zilitumika mara ya kwanza. Sawa? Hapo utakuwa mfanyaje? Hapo utakuwa unakosea. Si ndio? Kwa hiyo tunaenda kuangalia undani wa haya mazingira kwa mindset ya kufikiria kusell, sio mindset ya kufikiria kubuy, kwa sababu soko kwenye time frame kubwa halina uhitaji wa kubuy, bali uhitaji mkubwa ni kurejesha price chini, kufanya pullback za time frame kubwa ambazo zitaonekana kama downtrend kwenye lower time frame. Si tunaelewana? Kwa sasa hivi soko lipo limeshakamilisha weekly target na tumebakiza siku kama mbili mpaka wiki kwenda kuisha, si ndio? So hizi siku mbili zilizobaki tutafanya nini au soko litahitaji kufanya kipi? So we have to shift to daily time frame ili tujue kwamba soko kwenye hizi siku kadhaa zilizobaki lina uhitaji upi. So tukienda kwenye daily time frame, sawa, tunachokiona ni kwamba soko lipo kwenye impulsive move, na jana niliwaambia kwamba lengo la hii movement ni kwenda kubreak hii low low, kwa sababu sasa hivi lisha generate minor downtrend. Kwa hiyo sasa hivi soko lipo kwenye impulsive move, na kinachohitajika kwenye hii movement ili iendelee, tufikirie kupata retracement before continuation. Na retracement mara nyingi inatokea kwenye zile support level ambazo zilitumika mara ya kwanza, si ndio? Market ita react ku retrace. So kwa hicho kitu sasa, maana yake tutegemee kwamba kuna probability ya market ku retrace hadi kwenye hii position and then tupate continuation ya kudrop. Kwa maana hiyo entry yetu ya daily as selling entry kutoka kwenye information ya daily time frame, maana yake tunatakiwa to sell au to short pale ambapo soko limefanya pullback hadi kwenye haya mazingira, tutaitumia kama entry ya kusell. Sasa ili kujua kwamba je, kuna information ambazo tushaanza kuzipata kutupa taarifa kwamba soko linaanza kufanya pullback, tutashift kwenye lower time frame na kuanza kufocus na hii move, kama kuna information zozote za pullback, ili to take advantage ya kutrade pullback hiyo au kutake advantage ya kusubiri nini hiyo opportunity ya kwenda kusell. Means opportunity ya kwenda kusell, entry ya kusell itakuwa hapa. Hapa itakuwa ni daily entry, sawa? Itakuwa ni daily entry. Kwa hiyo kama unajiita day trader, maana yake you have to focus kusubiri kwenye hiyo hayo mazingira hiyo ufanyeje usell. Ukisell uka trade haya mazingira hapa chini, maana yake utakuwa affected na hii pullback ambayo itafanyika. Na siku zote nawaambia pullback is not guarantee kwamba lazima ifike eneo husika, bali pullback tutajua imeisha in case kama itakuja break hilo. Mfano kikitokea kitu kama hiki, let's say soko likafanya tu pullback ambayo haina advantage ya kurudi kwenye entry yetu, likakomea haya mazingira and then ikaja lika break low, likifanya hiki kitu, maana yake tayari ile pullback imeisha kwa sababu lisha break low low na limeonyesha continuation. So elewa kwamba pullback si guarantee. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaanza kufocus na haya mazingira haya, hii move ya hii candle, sawa, na kuanza kuangalia internal structure ya hii candlestick, kuona kama kuna information tunaweza kupata maybe pullback, kwa sababu ipo near kwenye support level ya weekly. Ngoja tuende kwenye 4 hour time frame na kuangalia undani wa hii movement. So hii ni 4 hour time frame na bado tunaona market ipo aggressive, ina drop, haina information yote ya kufanya pullback na ipo near kwenye ile eneo ambalo ni weekly target. Tukienda kwenye 1 hour time frame tunaona ile pullback mazingira yashatengenezwa, na hii move iliyopo ya 1 hour lengo lake ni kwenda ku break first high low ambayo ni hiyo, na soko kuendelea kwenda kuchukua entry ya daily. Kwa hiyo kesho nahisi kutakuwa kuna movement ya kupush price kwenda juu if hii entry itakuwa guarantee kwenda kuchukuliwa at daily entry.
So kesho tutapata movement ya nini? Ya kupush price hadi huku juu. And then maybe kama sio kesho, kesho kutwa tutapata bearish move. Sawa. Kwa hapa hivi kuna movement ambayo soko tayari imeshaanza kugenerate kurudi, kwa sababu tunaona hii low low ya mara ya kwanza ambayo ilikuwa ni hii haijavunjwa, si ndio? Na soko linaonyesha sasa information za kwenda ku break high low, kurudi kwenda kuchukua entry ya daily. Tupo sawa? Kwa hiyo watu ambao mnasubiri kushort, sawa, entry ya daily itapatikana sehemu gani? Hapa ndo kutuliza akili kwanza. Hapa kutuliza akili. Entry ya daily kwa hii pullback ni, ngoja tuangalie vizuri hapa. Nataka niangalie entry ambayo ina share. Ngoja niende 4 hour. Jaribu kuangalia entry ambayo tupo pamoja bro, tupo pamoja. Ngoja niende 4 hour hapa nijaribu kuangalia entry ambayo ina share. Nione kama hii hapa ina share au ipi ambayo ina share hapa. Ina share ndo tunachukulia hapo entry. Kuna hizi mbili, kuna hii na hii. Ipi ambayo ina share? Ngoja niangalie. Hii hapo, hizi zote zina share, hii ina share. Ngoja tuende 30 minutes. Okay. Mbona hii entry ngumu sana kuichukua hii? Hii entry mbona kama ni ngumu sana? Ambayo ina share time frame kubwa. Ngoja hapo tuone. 4H. Ngoja naangalia hapa entry gani ambayo itakuwa ni sahihi kwetu kwenda kuchukua hii pullback. Ni hii candle, decision candle iko wapi kwanza? 1 hour decision candle ni ipi? Hii hapa. 4 hour. Hapa kuna hii entry ya say. Hizi entry huwa zinanichanganya. Ya hii entry si ngoja. Kwa hapa kuna entry ambayo inatakiwa ichukuliwe hapa. Sasa ndo nataka niangalie ipi ambayo at least ndio itakuwa ni final. Ngoja tuone hapa. Kuna hii ni hii ya kwanza, alafu kuna hii ya pili. Ngoja tuangalie ipi ambayo itakuwa ni sahihi. Ukifanya mistake tu hapo unapitiwa kama soko halikujui. Na ukichukulia juu inaweza kukuacha tena isije ikachukua entry yako. Kuna hizi mbili, ngoja tuangalie ipi ambayo ni valid. Ngoja tuangalie ipi ambayo itakuwa ni valid kwa baada ya hii pullback kufanyika. Lakini maeneo ya entry ya daily ni haya haya. Sasa sehemu ya kufungulia order ndo na jaribu kuangalizia sehemu salama zaidi. Fani hapo kulikuwa na retracement then ikafanya breakout. Ngoja tuangalie hapa mazingira haya, kulikuwa kuna retracement. Entry ni hii ya chini. Jamani, entry ni hii ya chini, sio hii ya juu. Entry ni hii ya chini. Entry ni hii ya chini. Sasa hapo sijui mtaniuliza kwa sababu gani. Sawa eh? Entry ni kwenye hii hapa, si hii ya juu. Kwa hiyo entry ya daily itachukuliwa hapa. Pullback itafanyika hadi ya mazingira and then tuta short. Hapo si mmenielewa? Stop loss itakuwa above hii high. Si itakuwa na pips ngapi? Mbona kama inachukua pips nyingi sana stop loss hii. Turudi kwenye 15 minutes. Pa. Hii stop loss mbona kama inakuwa inachukua eneo kubwa sana. 30 minutes. Okay. Yeah, entry ni hapa. So ni wewe sasa una risk kiasi gani? Unaweza kurisk hata pips 60, lakini entry ni hapa. Hii sio valid.
Hii haichukuliwi entry ya daily hapa. Kwa watu ambao mnasubiri ni kesi kwenye hii pullback ambayo kuna probability ikafanyika, maana yake soko litareturn hadi kwenye mazingira. Kuignore, kujua kwamba lime ignore maana yake ita break huku chini. Ukiona lime break huku chini ujue ndo limeondoka hilo. Sawa, ukiona limesha break ya mazingira huku chini ujue halina haja sasa. Kwa gold ndio ipo hivyo. Ila hapa katikati ukitaka kuwa muhanga, trade hapo ilipo sasa hivi. Trade hapo ni for your own risk. For your own risk. Entry itakuwa ni hapa. Stop loss pips zisizidi sana, utaweka hata pips 60 kulingana na risk. Unaweza kurisk dola 15 kwa kutumia 0.01 ukatarget dola 85. So risk to reward ratio inakuwa imezingatiwa. Ukiwa na mtaji mdogo, achana na kutrade gold. Huo ndio ukweli. Kwa sababu sometimes huwezi kuweka tu stop loss sehemu ambayo unataka wewe. Tunaweka stop loss according to entry tunaichukulia wapi na sehemu gani ambayo tunajua soko litakuwa lina pata shida ya kwenda ku break. So best entry itakuwa kwenye hiyo position. Hii setup nita screenshot. Ngoja ni screenshot kama hivi. So ipo hivyo jamani. Kwa watu wa gold setup imekaa kama hivyo. Tunaenda kwa nani? Tunaenda kwa kina nani sasa hivi? Tunaenda kwa kina nani sasa hivi after baada ya gold, pair ipi inafuata? Pair ipi inafuata after gold? Which pair, which pair, which pair? Pair ipi jamani ambao mpo hapa?